Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuongelea sababu ambazo zinaweza kumfanya mwanamke kukosa mimba. Bila kupoteza wakati, sababu hizo ni kama zifuatazo. Sababu namba 1 ni unywaji wa pombe. Tafiti zinaonyesha kwamba mwanamke anapokunywa pombe nyingi inasababisha kuongezeka ndani ya mwili kitu ambacho kinaitwa OH. Ile OH inapoongezeka ndani ya mwili inasababisha kuongeza uzalishaji wa homoni kama follicle stimulating hormone na luteinizing hormone, lakini inakwenda kushusha homoni moja inaitwa progesterone. Homoni ya progesterone hii ni homoni inahusika na uandaaji wa ukuta wa uzazi kipindi cha mimba inapotungwa, na pia huwa inahusika na mambo mbalimbali katika mfuko wa uzazi. Hivyo basi progesterone hormone inaposhuka inafanya ukuta wa uzazi usiweze kuandaliwa vizuri kwa niaba ya kubeba mimba, na hivyo ukuta ule unashindwa kufanya ubebaji wa mimba na unasababisha mwanamke anashindwa kushika mimba au anakuwa anaporomosha au anakuwa na mimba zinatoka mara kwa mara. Na hayo ni madhara ya pombe. Sababu nyingine ambayo inaweza kumpelekea mwanamke akashindwa kubeba mimba au mimba zikaharibika ni uvutaji wa sigara. Tafiti zinaonyesha kwamba uvutaji wa sigara unasababisha kupungua uzalishaji wa homoni za uzazi katika mwili wa mwanamke. Baadhi ya homoni ambazo zinaathiriwa na sigara ni progesterone hormone, follicle stimulating hormone na luteinizing hormone. Kwa mfano, luteinizing hormone hii ni homoni inayosababisha mayai yakomae. Hivyo basi, luteinizing hormone inapoathiriwa na uvutaji wa sigara inasababisha mayai yasiweze kukomaa na kusababisha mwanamke ashindwe kushika mimba. Sababu nyingine ni mazoezi yaliyopitiliza. Pia tafiti zinaonyesha kwamba wanawake ambao wanafanya mazoezi yaliyopitiliza wakati mazoezi mazito huwa wanashindwa kubeba mimba au wanabeba mimba kwa shida, kwa sababu mazoezi mazito huwa yanasababisha kupungua kwa homoni za uzazi katika mwili. Nadhani unafahamu kwamba huwa wanasema kwamba mwanamke au mwanaume anapofanya mazoezi huwa anakosa hamu ya tendo la ndoa. Hali ile huwa inasababisha kupungua kwa homoni za uzazi na ambazo ndio vichocheo vya mapenzi. Hivyo basi mwanamke anapopiga mazoezi sana inasababisha zile homoni zilizo kwenye damu zinakufa zote, ambazo zile homoni ndio huwa ni muhimu sana katika uzalishwaji wa mayai mpaka kuandaa mfuko wa uzazi ambapo ndipo yai linakwenda kutengeneza mimba. Hivyo homoni basi zinapopungua ndani ya mwili zinasababisha mwanamke kushindwa kubeba mimba au kubeba mimba kwa shida. Sababu nyingine ambayo inaweza kumfanya mwanamke ashindwe kubeba mimba au abebe mimba kwa shida ni utumiaji wa vyakula ambavyo vina caffeine. Vyakula ambavyo vina caffeine ni kama chai na kahawa. Wataalamu wanashauri kwamba mwanamke utumiapo vyakula hivi hakikisha unatumia kiasi kidogo. Kwa mfano chai na kahawa, chai kikombe kimoja kinatosha, kahawa vikombe viwili vidogo havina madhara, ila inapozidi hapo kwenda vikombe 7, 8 vivi vidogo vya kahawa inaweza kusababisha mwanamke kuathirika, kwa sababu caffeine inapoingia ndani ya mwili huwa inakwenda kudhuru mfumo wa homoni. Tunafahamu kwamba mfumo wa homoni ndio una control process zote za uzazi katika tumbo la mwanamke. Hivyo basi mfumo wa homoni unaposhuka au unapoongezeka zaidi unasababisha mwanamke asiweze kubeba mimba. Na hii ni video inayoelezea njia nne, mambo manne muhimu ya kufanya ili uweze kupata mimba. Gusa skrini kuendelea kutazama video hii na kujifunza. Asante.